Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu mambo matano tutakayoulizwa siku ya Kiyama. Dada zangu katika imani, yatupasa kutambua kuwa miongoni mwa maswala ambayo kila mtu ataulizwa siku ya Kiyama ni swala la matumizi ya wakati, yani time management. Ataulizwa mtu siku hiyo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, la tazalu qadama ibni adam yawma alqiyama min indi rabbihi hatta yus'al an khamsin, yani hautoondoka mguu wa mwanadamu mbele ya Mola wake siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya mambo matano. Kwanza kabisa, an umrihi fima afnahu, yani vipi aliutumia umri wake. Na katika umri, tukizungumzia umri hapa tunazungumzia yani uhai wa mja kabla yani ya mauti yake. Dada zangu katika imani, ni swala nzito sana dada zangu katika imani, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ana ufahamu wa kutosha kuhusu uhai wetu kama kweli tulimakinika katika hali zote zile, sawa ikiwa katika umri wetu wa makamo au katika hali ya maradhi au katika hali ya siha njema au katika utajiri wetu au ufukara wetu. Allah atakuwa na ufahamu kwa yote pale atakapotuuliza atakapomuuliza yani mja an umrihi fima afnahu, yani vipi aliutumia umri wake. Dada zangu katika imani, swali la pili mtu ataulizwa au mja ataulizwa siku hiyo ya Kiyama ni waansha shababihi fima afnahu, yani vipi kabla hajatoa mguu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataulizwa an shababihi fima afnahu, yani vipi aliutumia ujana wake. Dada zangu katika imani, makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kusisitiza kuhusu ujana hapa ni kuwa mwanadamu au mja katika ujana wake ni wakati ana nguvu na uwezo mkubwa wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ibada mbalimbali zitakazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya umri wa makamo na udhaifu. Na huu, dada zangu katika imani, ndio umri wa majuto. Ndiposa ikaja dada zangu katika imani katika mlango wa haj, alistitaat fil hajj, yani kufanya ibada ya haj kwa mwenye uwezo na nguvu ya kutekeleza ibada hiyo. Dada zangu katika imani, maswahaba katika nukta hii au katika swali hili la pili ya ujana, maswahaba walikuwa wakizidisha yani kutenda amali njema kwa wingi, yani katika ujana wao, na wakimhakikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao wanaweza kufanya amali njema katika ujana wao, kumaanisha katika umri wa makamo, yani uzeeni, mtu hawezi kusimama usiku kwa mfano kuswali au kusoma Qur'an kwa wingi au hata kusoma tu Qur'an au kufunga saum kama inavyotakikana katika umri wa nini, wa ujana. Dada zangu katika imani, swali la tatu atakayeulizwa mja siku ya Kiyama, wa malihi min aina iktasabahu, yani swali la tatu na swali la nne atakayeulizwa mja siku ya Kiyama, wa malihi min aina iktasabahu wa fima afnahu, yani vipi aliichuma mali yake na aliitumia vipi. Ataulizwa mja kabla ya kutoa mguu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataulizwa maswali haya mawili, swali kuhusu yani mali yake, wa malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, yani vipi aliichuma mali yake na aliitumia vipi. Dada zangu katika imani, kuhusu swala hili la mali ni kwamba yani matajiri watasubiri siku ya Kiyama katika mlango wa pepo siku hiyo ya Kiyama, kama nilivyosema, ambayo ni siku ya majuto, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim. An Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala faqumtu ala babi aljanna fakana amat man dakhalaha almasakin wa ashabu aljiddi mahbusun. Yani anasema katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani imepokewa kutoka kwa Usama bin Zaid radhiallahu anhu kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nilisimama katika mlango wa pepo, wengi wa watu wake walioingia ni maskini, huku matajiri wakiwa wamezuiliwa kwanza. Faqala al-Allama Ibn Baz rahimahullah, fadalla ala anna alfuqara asbaqa ila aljanna liqillat hisabihim, yani na akasema amesema al-Allama Ibn Baz Allah amrehemu kuhusu hadithi hii kwamba inadhihirisha wazi kwamba yani mafukara, yani maskini ndio watakaotangulia kuingia peponi kwa sababu ya uchache wa hisabu zao. Ama watu wenye utajiri watachelewa kwa yani hisabu ya yale yani yanayohusiana na utajiri wao na mali zao, kutokana na kuhesabiwa na kutazama mambo yao yanayohusu mali zao walivyochuma na vipi waliitumia. Kwa ajili ya hili watachelewa kuingia peponi hata kama watakuwa ni katika watu wa peponi. Dada zangu katika imani, makusudio ya haya yote ni kuwa yule maskini atakayekuwa na subra na umaskini wake duniani na kutarajia malipo ya subra yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala atayapata, na yule tajiri atakayeshukuru kwa utajiri wake na akawa na subra wakati wa mitihani, basi naye atakuwa katika khair kubwa. Dada zangu katika imani, ama swali la tano atakayeulizwa mja siku ya Kiyama kabla ya kutoa mguu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa madha amila fima alima, yani na amefanya nini mja katika elimu. Yani tutaulizwa tumefanya nini katika elimu tuliyojifunza, yani vipi, yani tumeitumia elimu yetu ya dini. Dada zangu katika imani, kutafuta ilmu ni wajibu kwa kila Muislamu na kuifanyia kazi kwa yani kufuata mafunzo yake na kuitumia kadhalika kwa mafunzo au kwa kufunza wengine. Yote inahitaji nini? Subra. Kuchuma elimu ni jambo tukufu kabisa, dada zangu katika imani, kwa Muislamu, kwani inapelekea mja kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kama Mola wake na kuyatambua yampasayo kutenda na yasiyompasa kuepukana nayo. Kufanya hivyo, dada zangu katika imani, itakuwa yani ni katika yani iman, ni katika iman na ni alama ya yani kutakiwa khair na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ani Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man yuridillahu bihi khairan yafqahuhu fi din, rawahu at-Tirmidhi. Yani imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anayekusudiwa khair na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humpa ujuzi katika dini. Hadithi hii imepokewa na Imam at-Tirmidhi na wengineo. Dada zangu katika imani, kheri hii ya kupata ujuzi wa dini inampelekea Muislamu katika kheri kubwa zaidi ya kumfikisha kwenye makazi ya kudumu milele. Kwa hiyo ni wazi kuwa elimu ni ufunguo wa nini? Ni ufunguo wa janna, kwani amedhihirisha hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipo katika hadithi ifuatayo, an Abi Dardai ad-Dardai radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, rawahu Muslim. Yani imepokewa kutoka kwa Abu Darda radhiyallahu anhu kwa amesema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, atakayetafuta njia ya kutaka ilmu humo Allah subhanahu wa ta'ala humpatia njia ya janna. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, haya yote yanahitaji subra ya hali ya juu, ndiposa tukawa tunahitaji kuomba dua ifuatayo: Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa'allimni ma yanfa'uni wazidni ilman, wazidni ilman. E Allah, ninufaishe kwa unayonifunza na nielimishe yatakayoninufaisha na nizidishie ilmu. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Ibn Majah. Ama dada zangu katika imani, miongoni mwa mambo yani mwanafunzi au mtafutaji elimu anapaswa kuyavumilia ni kujifunza kwa mfano Quran na hadith pamoja na kuzihifadhi. Dada zangu katika imani, Quran ni somo linalohitaji subra, kwani kuna mashaka ya kujifunza, yani kuzitamka herufi za Quran zipasavyo, kuhifadhi moyoni yani kuifanyia kazi yani maamrisho yake. Haya yote yani ni katika kujifunza elimu na inahitaji subra, kwani an Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almahirun bilquran ma'a safarati alkiram albarara walladhi yaqra'u alquran wayatata'ta'u fihi alayhi shaqun lahu ajran, rawahu Muslim wa Bukhari. Yani imetoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule aliyekuwa hodari wa kusoma Quran atakuwa pamoja na malaika waandishi wa Allah subhanahu wa ta'ala watukufu wema, na yule ambaye anaisoma Quran kwa mashaka na huku anajitahidi sana kuisoma atapata ujira mara mbili. Dada zangu katika imani, hali kadhalika kujifunza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia mja atazihitaji kuzifundisha kwa wengineo, jambo litakalompatia mja huyo fadhila na malipo mema. Ndiposa ikawa swali la tano atakayeulizwa mja siku ya Kiyama ni swala la elimu. Ikitengenea basi itakuwa ni malipo yani itakuwa malipo yake ni pepo, na isipotengenea itakuwa malipo yake ni nini? Ni Jahannam. Dada zangu katika imani, kadhalika yani kudhihirisha yani umuhimu wa swala nzima la elimu, ili kudhihirisha umuhimu wa swala nzima la elimu ndiposa yani Allah subhanahu wa ta'ala, tunaona kwamba ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Nabii Musa alayhi salam kwenda kukutana na Khidri achukue ilmu kutoka kwake, ndipo aweze kuwalingania vyema wana wa Israeli na kuwaongoza katika njia ya khair. Dada zangu katika imani, pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin yamutu illa nadima, yani hakuna yeyote atakayekufa isipokuwa atajuta. Qalu wama nadamatuhu ya Rasulullah, wakauliza masahaba, ni yapi majuto yake ewe Mtume wa Allah? Qala in kana muhsinan nadima an yakunu azdada wa in kana musian nadima an yakunu nazaa. Yani akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni mwema atajuta kwa nini hakuongeza katika wema wake, na akiwa yani ni mwovu atajuta ni kwa nini hakuwa ni mwenye kutubia kutokana na madhambi yake. Dada zangu katika imani, majuto hapa ni aina mbili. Kwa mwema kujuta kwa nini hakuongeza yani wema wake, kwa maana yani kama alikuwa anasoma kila siku juzu moja au Quran, kwa nini hakusoma juzu tatu au nne au tano na zaidi? Na kama alikuwa akijitahidi kuswali na kufunga saumu za fardhi, mbona atajuta, mbona akujitahidi yani kuongeza kufunga saumu za sunna? Na kama alikuwa akitoa zaka, akitoa sadaka kiasi fulani, atajuta mbona hakujitahidi yani kutoa zaidi na zaidi. Yani kama alikuwa akifanya amali njema, mashallah, mbona hakujitahidi kuzidisha zaidi na zaidi? Na kama alikuwa mwovu, Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na maovu sote. Kwa nini atajuta? Ni kwa nini hakutubia mapema kabla ya mauti yani hayajamfikia? Dada zangu katika imani, ikiwa mimi na wewe tutaondoka ghafla, ni yapi yatakuwa majuto yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na maswala haya matano? Vipi tuliupitisha umri wetu? Vipi tuliutumia ujana wetu? Vipi tulichuma mali zetu? Vipi tuliitumia yani mali yetu, na tumefanya nini katika elimu tuliyojifunza? Yatafakari haya, yatupasa sote tuyatafakari haya sana na kuyatilia maanani. Shukran jazila wa barakallahu fikum.